Okay, mpenzi msikilizaji wa Sunrise Radio inayokutangazia kutoka jijini Arusha. Msikilizaji, basi hii si nyingine ni Sunrise Radio. Kama ilivyoada, tunakuwa hapa moja kwa moja, na kwa siku ya leo tupo na mchungaji Victor Msere kutoka kanisa la Sinai Pentecoste Ministry lililopo Mbauda. Tutaweza basi kupata mengi kutoka kwa mchungaji Victor. Mchungaji, karibu.
Amen. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki na wakati huu. Mungu ni mwema. Nataka niseme na wewe kwa habari ya maneno ambayo Mungu amesema nami kwa habari ya kanisa la Tanzania. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, na katika saa hii na majira haya nitakuwa nasema nawe kwa maneno ambayo Bwana amesema nami kwa habari ya kanisa la Tanzania. Lakini kabla nizungumze maneno haya, nitaomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni falme, wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka. Nalibariki jina lako, nalitukuza kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Mbele zako Jehova nainama, mbele zako na sujudu na kubariki kwa sababu ni majira mengine ambayo utasema na kanisa lako katika mkoa huu wa Arusha na viunga vyake na vitongoji vyake, hata mikoa mingine ambayo Bwana inafikiwa na masafa ya redio hii ya Sunrise. Na kubariki kwa sababu unastahili. Mbele zako natubu kwa ajili ya maovu ambayo tumetenda mbele zako, kila njia ambayo tulikwenda kinyume na mapenzi yako. Natubu Bwana, utusamehe, utuoshe kwa damu ya thamani. Asante kwa sababu ya mkoa huu, asante kwa ajili ya watu wote ambao wanasikia pamoja na wasikilizaji wote katika sehemu zote ambako sauti hii inafika. Na kubariki Mfalme, utusamehe, utuoshe. Asante kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu, tuoshe Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika nafasi hii nasema uweze kusema na kanisa lako, uweze kusema na watumishi wako wanaosikia sauti hii, watumishi wa Mungu kila mahali, washirika wa madhehebu mbalimbali, watu kutoka maeneo mbalimbali wanaosikia, hata wasioamini. Na kubariki kwa sababu na kwenda kuwasikizisha maneno haya sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Jina lako libarikiwe, litukuze, maana majira haya ni kwa ajili ya mapenzi yako. Sema na kila mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka. Asante kwa sababu nastahili. Roho Mtakatifu, uwe shahidi wa pekee katika kila neno nitakalolisema kwa ajili ya watu wako. Ninaomba fungue mlango mkubwa Baba, Arusha ikaweze kurudia, watu wengi wakaweze kurudi katika njia zako, na utakaso wa kweli ukaweze kutendeka, maana hizi nyakati za hatari, nyakati za mwisho ambazo ulisema itapasa injili ya ufalme kuhubiriwa katika mataifa yote kwa ushuhuda. Wewe ni Mungu, asante maana unaweza. Bwana Yesu, nakukaribisha mahali hapa na kubariki kwa sababu nakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, mahali ulipo, ninashukuru sana kwa sababu ya wakati huu na majira haya ambayo Bwana ametujalia kusikia sauti hii. Kama ulivyosikia, naitwa Victor Msere Akidiva, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huduma hii ninayoifanya ninafanya chini ya kanisa la Sinai Pentecostal Ministry Tanzania, na nimefika katika studio hizi kuweza kueleza maneno ya Mungu ambayo Bwana alisema nami kwa habari ya kanisa la Tanzania. Nina maana kwamba Mungu alisema nami kwa habari ya kanisa la Tanzania. Sina maana ya dhehebu, sina maana ya matabaka fulani ya imani, lakini nazungumzia mwili wa Kristo katika taifa liitwalo kwa jina Tanzania. Na katika maneno haya ya uzima nitashiriki nawe mambo yote ambayo Bwana alisema nami kwa habari ya kanisa hili kwa muda ambao amenipa kuwepo katika studio hizi za Sunrise Radio hapa Arusha mjini. Ninambariki Mungu kwa sababu ya wakati huo. Niseme wazi kwamba Mungu amesema nami kwa habari ya kanisa lililopo katika taifa la Tanzania, na amenipa ujumbe maalum, ujumbe wa kinabii unaohusu toba na urejesho kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mungu alisema nami na kunieleza jinsi gani kanisa lilivyomwacha, jinsi gani mwanguko ulivyo katika kanisa lake, jinsi gani kanisa lilivyoiacha njia takatifu, katika mazingira ya kunieleza hali halisi ya kanisa kumwacha. Ndani ya majira haya nitakuwa nasoma kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa 11 hadi 12, na huu ndio msingi wa huu ujumbe wa Bwana Kulihusu kanisa la Tanzania. Anasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Tarudia mstari huu, unasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye haya. Ninapozungumza maneno haya, niseme wazi kwamba Mungu amenieleza kuhusu jinsi gani kanisa lilivyoiacha njia ya msalaba, kwa maana kwamba kanisa limeiacha njia ya utakatifu, limefanya isivyo na Mungu, limegeuka mbali na njia za Mungu na kuiacha njia ya utakatifu. Ndani ya maneno haya nitakuwa naelezea sana siku hiyo ambayo ni majira ambayo Mungu ameandaa chini ya jua. Katika nyakati hizi, katika majira haya, Mungu amenieleza nikuambie neno la kinabii kwamba wakati huu tunaoishi na nyakati ambazo tunaishi kama Yesu alivyotabiri pamoja na mitume watakatifu kama Paulo mtume, ni kwamba tunaishi nyakati ambazo Mungu anaenda kuhusika na kurejesha kanisa takatifu katika taifa hili kwa sababu ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Na jambo lingine pia, Mungu anakwenda kuhusika na kurejesha kanisa kwa sababu anataka aliponye taifa liitwalo kwa jina Tanzania. Ina maana Mungu anapozungumzia urejesho wa kanisa, anarejesha kanisa, maanake analirudisha katika sehemu sahihi ya kimungu, katika viwango sahihi ambavyo Mungu anavitaka, kutoka katika maanguko na kulirudisha katika sehemu ya kienzi ya utukufu, sehemu ya utakatifu, sehemu ambayo kanisa hapo lilikuwa limeiacha na kwenda kinyume na makusudi na pia mapenzi ya Mungu aliyeliita katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ndani ya ujumbe huu Mungu alisema nami kwa habari ya mwanguko wa kanisa la Tanzania. Alinieleza mazingira moja kwa moja halisia yanayolihusu kanisa katika taifa la Tanzania. Na ninarudia kwamba sizungumzi habari ya dhehebu la mtu, sizungumzi habari ya huduma fulani, nazungumzia kuhusu mwili wa Kristo, watu wanaokiri kwamba Yesu ni Bwana na wanaiamini Injili na wanatarajio kwamba siku zijazo wataingia katika huu uzima wa milele. Ni kwamba Mungu anahusika na kanisa kwa karibu sana kipindi hiki, kwa sababu jambo la kwanza, kanisa limeiacha njia, limefanya mambo mengi sana kinyume na matarajio na njia za Mungu aliyeliita, huku majira yakiwa yanasoma wazi kwamba kalenda ya Roho Mtakatifu katika siku hiyo anayezungumzia Mungu ni majira ambayo Mungu anaandaa kanisa lake kwa ajili ya unyakuo, tukifahamu kwamba anasema katika Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Anasema bila huo utakatifu hakuna atakaye muona Mungu. Ina maana Mungu hana haja tu na dhehebu na wingi wa watu na umaarufu na majina ya huduma, lakini ana haja sana kuliona kanisa ambalo litakuwa takatifu na litakuwa linakwenda mbele za Bwana katika unyofu kwa ajili ya unyakuo. Na swala lingine ni pia Mungu anarejesha kanisa kwa sababu taifa kama taifa halitaweza kupona hadi kanisa limerudi katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Nataka msikilize vizuri tena. Taifa kama taifa haliwezi likapona hadi tu kanisa la Mungu limerudi katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Nataka nitaje tu vipengele hivi ambavyo vinahusu kanisa la Tanzania. Baadaye kidogo nitazungumzia habari ya ujumbe wa vijana, habari ya ujumbe wa taifa, alafu pia nitazungumzia habari ya ujumbe unaohusu waimbaji katika kanisa la Tanzania. Lakini ndani ya majira haya niseme kwamba Mungu alisema nami moja kwa moja, na nimethibitisha maneno haya kwamba alizungumza nami kuhusu mwanguko wa kanisa, kwamba kanisa limeiacha njia ya utakatifu na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yapo mambo mengi ambayo Mungu alisema nami kwa habari ya kanisa kuiacha njia ya utakatifu na kwenda kinyume na makusudi ya Mungu aliye hai. Haleluya.
Na alisema nami wazi wazi kwa habari ya mambo ambayo kanisa limetenda kinyume na Mungu wa Israel. Na ndani ya ujumbe huu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amevitaja. Nitavigusia kwa sehemu ndogo sana kwa sababu ya wakati ambao tunao, lakini naamini kama katika vipindi vitakavyokuwa vinaendelea nitazungumzia mambo mengi sana, kipengele kimoja hadi kingine, kuhusu mwanguko wa kanisa la Tanzania. Baadhi ambayo mambo ambayo Mungu amezungumza kwa habari ya kanisa la Tanzania kuiacha njia ni kwamba kanisa limeabudu sanamu, nayo utaisoma kitabu cha Ufunuo 21:8. Kuna habari ya unafiki katika kanisa la Mungu, Mathayo 12:22 hadi 30. Kuna habari ya zinaa katika kanisa la Mungu na upotofu wa maadili ya kimungu, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6:9 hadi 10. Kuna habari ya kanisa kuiga ulimwengu na kuufuata ulimwengu. Kuna habari ya kanisa kukosa uaminifu na kweli. Kuna habari ya kanisa kuwa na unabii wa uongo na manabii wa uongo. Hiyo inaonyesha katika Yeremia sura ya 4:7 hadi 18. Kuna pia Yeremia sura ya 23 hadi 22. Kuna pia habari za uimbaji kufanywa kuwa ajira katika taifa, lakini si wito tena. Hiyo ni Timotheo wa pili 3:2b. Na pia kuna habari ya kanisa kupenda fedha, Timotheo wa kwanza 6:10. Na pia kuna habari ya kanisa kushirikiana na nguvu za giza, maanake uchawi, ushirikina na uganga, na pia watumishi wengine wa Mungu kugeuka na kuiacha njia, na hasa kuanza kutumia nguvu za giza katika madhabahu ya Mungu. Hiyo imetajwa katika Ufunuo 21 8 sehemu ya F. Maanake ni kwamba wakati umefika ambapo mpaka kanisa limeshiriki mambo haya. Kuna habari pia ya madhehebu mengine kuinuka ambayo yana ishara ya dini za kishetani na uabudu shetani katika kanisa la Tanzania, na hiyo ni Timotheo wa kwanza sura ya 4:1 hadi 3. Kuna habari ya kanisa kuwa na kiburi na pia majivuno. Manake kanisa limekuwa na kiburi, limekuwa na majivuno, Luka 14:7 hadi 11. Haya maneno ni baadhi tu ya mambo ambayo nimezungumzia. Kuna pia habari ya kanisa kutotii sauti ya Mungu na kutomruhusu Roho Mtakatifu kulihudumia kanisa vyema, Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 2, Wagalatia 5:22 hadi 23. Ni sehemu kubwa inayozungumzia mwanguko wa kanisa. Ndani ya ujumbe huu ambao nitakuwa naendelea kuzungumza katika studio hizi, kuna pia hatua za kurejesha maskani ya Daudi. Mungu atafanya nini katika kurejesha kanisa la Tanzania? Atafanya mambo matatu ambayo nitayataja, lakini sitaeleza, maana nimesema wazi kwamba katika vipindi vijavyo nitaeleza hali halisi ya mwanguko wa kanisa kama Bwana alivyonieleza. Ninaposema Bwana, nazungumzia Mungu mtakatifu wa Israeli, sizungumzii miungu ya dunia hii wala Mungu wa dunia hii ambaye ni Lucifer. Nazungumzia Jehova Yahweh, Jehova Shalom, Yehova El Shaddai, El Gibbor, Sabaoth, Mungu mtakatifu wa Israel, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim, katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo Mungu atayafanya katika kurejesha kanisa kulingana na maandiko ya Amosi 9:11 hadi 12, anasema ataziba mahali palipobomoka. Jambo ambalo atalifanya Mungu la kwanza ili kurejesha kanisa, ataziba mahali palipobomoka, alafu atayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Na pia anasema wazi kutakuwa na ishara moja ambayo itaonyesha kwamba kanisa la Tanzania kama mwili wa Kristo limerudi mahali pake kutoka katika mwanguko ambao tayari Mungu anauona ndani ya kanisa lake. Atamiliki, anasema watapata kumiliki mabaki ya Edom na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu. Ni lugha ya kinabii hiyo kwamba watamiliki mabaki ya Edom na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo Mungu amesema nami kwa habari ya ujumbe wa kanisa la Tanzania. Na katika mambo yote pia Mungu amesema nami kwa habari ya waimbaji katika kanisa la Tanzania, lakini nitazungumzia tu vipengele vichache katika haya ambayo Bwana atahusika nayo katika kusema na waimbaji, manake waimba bendi, waimbaji binafsi, waimbaji wa kwaya, sifa na kuabudu, wacheza vyombo na watu wa namna yote, walimu wa kwaya na na wakufunzi wa mambo ya uimbaji katika kanisa la Mungu Tanzania. Alisema nami kwa sauti na alinieleza kwa habari ya kanisa lililopo katika taifa la Tanzania, manake uimbaji umeshatoka katika msingi na njia za Mungu, na alinieleza mambo mengi kwa habari ya kanisa hili kama anavyosema na kanisa la Sardis katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 1 hadi 6. Anasema kuhusu kanisa la uimbaji kuiacha njia na kuwa na jina la kuwa hai, lakini kanisa limekufa. Kwa manake kuna habari ya kanisa kuonekana hai katika mwili, lakini katika roho limekufa na kuiacha njia ya Mungu wa Israel. Ndani ya maneno haya nitaeleza mambo mengi sana katika vipindi vitakavyofuatia kuhusu uimbaji na waimbaji wameanguka katika maeneo ya aina gani, mambo gani ambayo waimbaji wameanguka katika hayo, ikiwemo upendo wa fedha na mengine mengi ambayo Bwana aliniruhusu kuzungumzia na pia kutomruhusu Roho Mtakatifu kulihudumia kanisa. Pia ndani ya ujumbe wa waimbaji nitakuwa na mafundisho haya ni ya kibiblia, lakini Bwana alinipa kwa njia ya kinabii. Nitazungumzia pia asili ya uimbaji na ucheza vyombo, mwanzo wa uimbaji, dhambi ambazo zinafuatia huduma ya uimbaji kutokana na asili yake na jinsi ya kufanikiwa katika huduma ya uimbaji. Kando na hayo, pia Mungu amesema nami kwa habari ya ujumbe wa vijana katika kanisa la Tanzania. Amenipa ujumbe kwa ajili ya vijana wote katika kanisa la Tanzania, wawe ni wanavyuo, wana CASFETA, wawe ni wana UKWATA, wawe ni vijana katika makanisa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Amesema nami kwa habari ya mambo ya kusema na vijana, ikiwemo masomo kama maisha ya ujana na maisha ya ujana yaliyofanikiwa, na pia kuna habari za kuishinda zinaa ambalo ni gonjwa la kimataifa, sio la taifa, ni gonjwa la kimataifa katika mataifa mengi. Tunalia juu ya habari ya kanisa kuharibikiwa katika maeneo haya ya huduma za vijana. Na nisiposahau pia nitazungumzia yale ambayo Mungu alisema nami kwa habari ya unabii na manabii wa uongo katika taifa hili na jinsi gani wamehusika kuliharibu kanisa, kulivunja kanisa na kulifanya kanisa kuiacha njia na kuabudu miungu ya kigeni. Alinieleza mambo mengi kuhusu manabii wa uongo, my God Almighty, katika hali ya uharibifu ambayo imeshatokea ndani ya mwili wa Kristo, kanisa kuwa na manabii wa uongo na unabii wa uongo ambao hautokani na Mungu, na hivyo imani kuchafuliwa na kuharibiwa na misingi ya kanisa takatifu kuharibiwa kwa sababu ya manabii na unabii wa uongo, ambalo ni gonjwa kubwa katika taifa hili la Tanzania tunavyozungumza ndani ya mwili wa Kristo. Na kuna utata mwingi sana juu ya habari ya manabii na unabii katika kanisa la Tanzania, hata huduma ya mitume. Lakini Bwana atendavyo na awezavyo kufanya zaidi ya tuwazavyo atatenda. Nitasema na taifa kwa ajili ya mambo haya na kanisa lake la Tanzania. Pia Mungu amesema nami kwa habari ya makuhani katika kanisa la Tanzania. Ninaposema kuhusu makuhani, ina maana kwamba alinieleza kuhusu dhambi ambazo wametenda watumishi wa madhabahu wakiwemo mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji, na jinsi gani wameharibu kanisa la Mungu kwa sababu ya mambo ambayo wameyafanya kinyume na Mungu katika madhabahu, ikiwemo upendo wa fedha, unafiki, udini, majivuno ya kidini, kutokuwa uaminifu. Kuna habari ya dhambi ya zinaa katika madhabahu ya Mungu. Kuna habari ya kukosa umoja kati ya watumishi wa Mungu, na hii inahusu mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Mambo haya ni mengi, lakini nahitaji kuzungumza na kanisa kwa wakati ujao katika vipindi vingine na hata kufikia makanisa mbalimbali, maana ujumbe huu nahitaji kuwafikia wachungaji wa Arusha na viunga vyake na mahali popote ambapo unasikia sauti hii. Pia nahitaji kuzungumza na vijana katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha na viunga vyake. Nahitaji pia kuzungumza na waimbaji katika viunga vya Arusha na mji wa Arusha na maeneo mengine yote. Nahitaji pia kusema na vijana na pia nahitaji kukutana na watumishi wa Mungu ili kusema nao, na pia kanisa lililopo katika mkoa wa Arusha na viunga ambavyo pia mnasikia sauti hii katika Sunrise Radio. Ninamshukuru Mungu kwa sababu katika maelezo haya ninazidi kusema kitu kingine ambacho Bwana alisema nami anaponizungumza na kanisa la Tanzania. Pia amesema nami kwa habari ya taifa la Tanzania, jinsi gani taifa linafaa kumrudia. Amesema nami shina la uharibifu wa taifa hili na jinsi gani taifa lilivyomtenda Mungu dhambi, anahitaji litubu na kumrudia Mungu aliye hai.
Ndani ya maneno haya nitaeleza dhambi ambazo taifa limemtenda Mungu, uovu ambao umekithiri katika nchi na ndani ya taifa na umefanya taifa kuwa mbali na Mungu, na Mungu kwamba anaagiza likaweze kurudi mahali patakatifu na kutubu. Na pia nitaeleza aina ya toba, Jesus, aina ya toba ambayo Mungu alisema nami kwamba itakuwa ni toba ambayo inaweza kuliponya taifa hili, kwa maana kwamba si kila aina toba inaweza kuliponya taifa hili. Kuna toba ambazo haziwezi hata kidogo kuliponya taifa, lakini ipo toba iwezayo kuliponya taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na alisema nami kwa habari ya aina ya toba ambayo inafaa kufanyika ili kulileta taifa hili mbele za Mungu. Na pia alinieleza kuhusu itakuwaje pasipo toba katika taifa hili la Tanzania, kwamba taifa limeshaasi na kuiacha njia ya Mungu. Ndani ya somo hili linalohusu ujumbe huu unaohusu itakuwaje pasipo toba katika taifa la Tanzania, ninaeleza wazi kwamba Mungu alisema nami kwa habari ya hukumu itakayolifikia taifa la Tanzania ikiwa taifa halitaweza kurudi katika njia za Mungu aliye hai. Lakini nitasoma maandiko machache kabla kuelekea mwisho huu. Ni kwamba anasema katika Yeremia 18:7 hadi 10 kwamba wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile lililotajwa nililoitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Ina maana Mungu ametoa taarifa za kanisa la Tanzania, ametoa taarifa za mambo ambayo yanahusu taifa hili, na anahitaji toba ambayo yeye mwenyewe anaona kwamba hiyo ndiyo itaweza kuliokoa na kuliponya taifa hili. Nitasema mambo haya kwa wakati utakaofuatia, lakini nitaanza sana kuzungumzia mwanguko wa kanisa katika maeneo mbalimbali na jinsi gani Mungu anavyotaka. Ujumbe huu ni wa kinabii na mimi ni mtumwa tu wa Injili ya Kristo. Ni mtumwa tu na mjoli katika Injili, ni mtumwa wa Kristo. Naeleza haya kama Bwana alivyoniagiza. Lakini katika mambo yote nataka niseme kwamba nahitaji kufikia madhehebu yote, nahitaji kufikia watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, walimu katika sehemu ambazo mnasikia sauti hii. Nahitaji kufikia waimbaji, nahitaji kufikia vijana, na sina mipaka yeyote ya mahali pa kufika kwa sababu aliniagiza kulifikishia kanisa la Tanzania. Nahitaji kusema na makundi mengi, nahitaji kuwaona viongozi, nahitaji kusema na umoja wa madhehebu, umoja wa makanisa ya Kipentekoste na watu wa Mungu, ili kuweza kusikia haya ambayo Mungu anasema juu ya kanisa hili la Tanzania. Nataka nimalize kwa kusema kwamba unaweza kuwasiliana nami kwa namba hizi kama ungetaka kujua taarifa nyingi kwa habari ya ujumbe huu na jinsi gani ya kufika maeneo uliko na kufikisha ujumbe huu kwa wale ambao wanahitaji kuona kwamba kanisa la Mungu linarudi na taifa kupona. Unaweza kutumia namba zifuatazo: 076 217 94 01, 076 217 94 01, na pia 0787 140 109, 0787 140 109, na pia namba ya